Uhusiano kati ya Vanessa Mdee na Rotimi unazidi kuwa na nguvu sana. Mapenzi ni mazito kweli kweli. Kama unawafuatilia utaona jinsi ambavyo wanataniana, wanajibizana vizuri kabisa katika posti zao na vitu kama hivyo. Siku ya Christmas wameweza kupost video ya aina moja ambayo inaonyesha akiwa kitandani wakifurahi, Rotimi akiwa kifua wazi na Vanessa akiwa amevalia tu hii nini sidri au bra, sio? Na katika video ambayo Rotimi amepost ameandika tu Merry Christmas from the Butterscotches. Hili ni jina la utani ambalo amekuwa akilitumia Rotimi pale ambapo anaweka zile video zake akiwa amejipaka vitu vyeupe na anaongea kwa lafudhi ya Ki-Nigeria, Pidgin English. Na Vanessa Mdee vile vile naye ameweka the same video, yani video hiyo hiyo, na akawa ameandika "Sending you love from my home to yours. Merry Christmas." Video ya Vanessa Mdee imepata comments nyingi sana kutoka kwa mastaa wenzake. So far walio comment ni pamoja na Zari the Bosslady ambaye ameandika "Aren't you the cutest thing?" Yani kama ni kitu fulani hivi kinachovutia, kinachopendeza. Alafu star wa Uganda mwingine Kansiime ameandika "Goalkeeper indeed." Nimeona pia comment ya star mwingine wa Uganda anaitwa Sheila Gashumba amesema "I'm so happy that you are happy sis Vanessa Mdee. Merry Christmas, love ya." Yvonne Dak pia wa Kenya ni mwanamuziki amecomment hapa. Nimeona Shilole vile vile amecomment akisema V komesha komesha. Star mwingine ni DJ Tira wa South Africa, DJ Zinhle, Baby Mama wa AKA, DJ maarufu sana wa Afrika Kusini pia naye amecomment hapa. Nimeona vile vile comment ya Romy Jons amesema "Is that Power new episode?" Kwa sababu Rotimi anaigiza katika tamthilia ama series ya Power. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi sana, mashabiki, wasanii wenzake, mastaa wenzao wanaipenda sana hii couple. Hakuna mtu ambaye naona ameandika kitu negative hapa. Lakini story nyingine kubwa kabisa kuhusiana na Rotimi ni kwamba huu mwaka umekuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwa Rotimi katika muziki, lakini pia katika series na filamu, kwa sababu EP yake ya mwaka huu iitwayo The Beauty of Becoming inafanya vizuri sana, na kuna nyimbo mbili kutoka katika EP hiyo amezichagua Janet Jackson katika playlist ambayo ameiweka Spotify. Kwa hiyo ni EP ambayo imefanikiwa sana, lakini kuna jarida maarufu kweli kweli la nchini Marekani la Rolling Stone ambalo limemjumuisha, limeweka wimbo wake Love Rhythm katika orodha ya the 10 best R&B songs of 2019 za duniani kwa ujumla. Wimbo wake huu umeingizwa pia katika orodha hii, na kwa kweli hajachukulia poa hayo mafanikio. Ameshare hiyo screenshot ya Rolling Stone na kuandika "My journey has been a little different from the norm. My story represents the underdog. Sleepless nights, tears, counting on my family, 24-hour studio sessions was all worth it." Kwamba safari yangu imekuwa tofauti kidogo na ilivyozoeleka. Story yangu inawakilisha watu ambao ni wa chini. Usiku bila kulala, machozi, kutegemea familia yangu, masaa 24 studio, vyote vimekuwa na maana. God has blessed me with so much love to give and so much fire to succeed that it overflows into the music. Kwamba Mungu amenibariki sana na upendo mwingi wa kugawa na moto mwingi wa kufanikiwa ambao unamwagika katika muziki. Don't ever let anyone tell you you can't do what your heart desires. Kwamba usimwache mtu yeyote akwambie kwamba huwezi kufanya kile moyo wako unataka. They are fools, ni wajinga. Thank you Lord for such an amazing year. We are just getting revved up for the new decade. Kwamba ni kama tunapata msisitu, ndio tunapata mzuka zaidi kwa ajili ya muongo mpya, kama amewatagi hao Rolling Stone. Vanessa Mdee amecomment hapa chini pia akisema "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Kwamba kwa sababu najua mipango nilionayo kwa ajili yako, alisema Mungu, plans to prosper you and not to harm you, mipango ya kukusogeza mbele zaidi na sio kukuumiza, plans to give you hope and a future, mipango ya kukupa matumaini pamoja na mustakabali. Super proud, just getting started over here, kwamba najivunia na ndio kama tumeanza tu hapa. Alafu huku chini ukienda utaona Rotimi amemjibu Vanessa akimwambia behind every good man is an even better woman, we just getting started, kwamba nyuma ya mwanaume mzuri kuna mwanamke bora zaidi. Ndio tunaanza. Alafu hapa mwisho tena Vanessa akasema come over here, kwamba njoo hapa, ili labda aweze kumkumbatia, kumpa pongezi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa kweli wanasapotiana sana. Nimependa hii kwa sababu kuna couple nyingi wanaziona mimi ambazo hazisapotiani hivi, hasa hata couple ambazo ni maarufu kabisa na zote labda wanafanya muziki na ni nini, mara chache sana kuona wanasapotiana public, kwamba na comment labda kwenye post aliyoweka kwa kazi aliyoifanya, kama hivi ambavyo Vanessa na Rotimi wamekuwa wakifanyiana katika posti zao. Kwa hiyo ninapenda jinsi ambavyo wanaenda na jinsi ambavyo wanasapotiana, na mpaka sasa hivi nilichokipendea ni kwamba hawajataka kurush kuanza kuingia katika kushirikiana, sijui tufanye wimbo sijui ni nini. No, hiyo wameiacha kabisa sasa hivi. Kwa sasa wanasapotiana tu, kila mmoja anamsupport mwenzake kwa kazi zake. Na hivi karibuni naona kwamba kwa sababu Rotimi ndio ambaye ana kazi anazitoa hivi karibuni kama hiyo EP yake, Vanessa amekuwa akimsupport kweli kweli, unaona, akiwa amekuwa akimsupport sana kuonesha jinsi gani ambavyo yuko proud na yeye, na unaona kwamba anavyojivunia kwamba ndio tumeanza hapa. Hajataka kusema kwamba ndio baby ndio kaanza, no, yani tumeanza. Kwa hiyo hiki kitu ni chetu wote, tunaenda wote mbele. Na ndio maana hii ni couple ambayo kikweli imekuwa ya tofauti, na pengine labda ni chemistry tu, yani wametokea tu kuivana. Unajua kuna hiyo vibe ambayo huwa inakuwepo katika baadhi ya couple. Sio couple zote ambazo huwa zina vibe kama hivi, unaona? Kuna couple zingine ambazo zinakuwa tu formal, yani kuna yule penzi na nini, lakini hii ni couple ambayo unaiona kwamba kuna urafiki na uona ndani yake, kwa sababu hata katika Insta story nikiona, kwa mfano hivi karibuni nimeona katika Insta story ya Rotimi ameweka video ambayo anamzingua Vanessa, amevaa nguo ambayo inaonekana kama vile zinafanana, alafu Vanessa anasema huyu jamaa ameniiga mimi, ndio nimeamua kuvaa hivi mwanzo, alafu yeye ameniiga. Alafu wakaweka pale kura kwamba hebu sema nani ambaye amependeza.
Y'all like my outfit?
Yo, listen, she copied my whole swag.
Apparently someone else does too. My
Look at my whole swag, my whole swag.
Okay.
Listen, who do y'all believe?
We're gonna leave a poll. You're so whack.
It's no, it's mine.
You're so whack. Like, imagine I got dressed.
Get your own style. Get your own swag.
This brother, like,
Come on, baby. You see what I'm doing, baby. I understand why you copy me. I understand.
Kwa hiyo wana kule kutaniana na ni couple, sio couple zote ambazo zina vibe kama hizi, vibe kama hii, yani ya ule urafiki, alafu pia kuna upenzi. Mapenzi, uhusiano mwingine unauona kwamba watu wanakuwa very serious, hakuna utani, hakuna bond ya aina hii. Kwa hiyo kwa hatua hii mpaka sasa hivi naona kwamba wana nafasi ya kuendelea mbele zaidi, lakini kama ambavyo unajua haters wengine utaona, lakini sasa hivi sioni by the way katika page zao watu wakikosoa ama wakisema mtaachana tu, labda hizi page zingine labda waichukue waiweke, lakini katika comments sioni kama kuna watu ambao wana watakia mabaya, yani wanapendeza kama ambavyo Zari the Bosslady ameiweka. Nadhani ameiweka vizuri sana kwamba aren't you the cutest thing. Yani ni ngumu kuweza kuwachukia watu hawa kwa sababu wanakutengenezea vibe ya furaha pia. Na kwa wale ambao hawapo katika mapenzi, nadhani wanatamani kwamba I wish na mimi niingie katika mahaba niweze kupendwa na kupenda kama hivi. Kwa hiyo yeah, I'm happy for them, na wengi wako happy kwao. Naona Watanzania wengi sana wanafurahi kuona Vanessa yuko na furaha, na unaweza kuangalia kabisa kwamba she's so happy kuwa na Rotimi. So all the best kwa katika safari yao hii ya mahusiano, na kadri siku zinavyokwenda na kama Mungu akiendelea kuweka pamoja, basi wote watakuwa na mafanikio makubwa sana katika career zao. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.